Na vijana wamesema tutakufa na Sifuna, whether aende to hell ama to heaven, tutaenda na yeye. Mnaweza paki nayo kitu inaitwa ODM, na hata mimi ODM ikisambaratika nafurahia, so that we can come up with reliable leaders wenye watatoka kwa hiyo ODM. Hawa wazee wamesumbua sana. Hakuna development project yenye hawa watu wanaweza simama waonyesha kwamba this is the development project yenye nimeleta kwa eneo langu kwa sababu ya kuunga mkono hii kitu inaitwa protest government. So to me today I want to stand here and pledge that Sifuna is there to stay. Hata akitoka ODM, nimeona vyama vingi mpaka chama ya Rigathi Gachagua inasema welcome Sifuna. Kalonzo Musyoka anasema welcome Sifuna, kwa sababu huyu ni mtu anaangalia mbele, wanaona this is a call. Huyu ni mtu ambaye ana akili timamu. Kalonzo Musyoka hawezi kutafuta kama huna akili, kwa sababu Kalonzo Musyoka is among the elite of politics in this country. Amekuwa na Kibaki wakatengeneza hii Kenya. So Oburu Odinga, wewe qualification yako tu ni kuwa brother ya Raila Odinga. You don't have any other qualification in politics. Apart from being a brother to Raila Odinga, you've never had any qualification in politics. Umeshikwa mkono na mzee mpaka akaenda. Plus these other guys, mmetoka from zero. Kama mlikuwa na akili nzuri, mbona Raila Odinga aliamua Sifuna kuwe Secretary General out of all of you? Na amekuwa the longest serving Secretary General wa ODM, 8 years. Sasa hizi ndio sasa mmeamua, mnagundua kwamba Sifuna sasa ni mtu ambaye anawapeleka kombo. Sifuna lazima ukuwe na msimamo. The reason why Raila Odinga tunamkumbuka ni kwa sababu alikuwa mtu wa msimamo. Akisema left, tunaenda left. Akisema right, tunaenda right. So Sifuna lazima ukuwe mtu wa msimamo.